Ayuha almuslimun, tulizungumzia katika khutba ya Ijumaa iliyopita baadhi ya masail yanayofungamana na kadhia ya mirath, na kutokana na umuhimu wa swala hili na kwamba kuna sehemu nyingi ambazo Waislamu katika swala hili wamekuwa na utata, bali wengine wamekosana na wengi au baadhi wamedhulumiana na mambo mengine kama haya ambayo yanapelekea katika suu tafahum, bali inafika hadi mpaka Waislamu wanauana kwa ajili ya masala ya mirathi, masala ambayo Allah Jalla Jalaluhu ameyabainisha na kuyaweka wazi katika Qur'ani tukufu na kuonesha uzito wa swala hili. Na kwa sababu mirathi ni masala yanayofungamana na mali, na mwanadamu kawaida kama tunavyofahamu maumbile yake ya udhaifu, yanapoingia masala ya mali nafsi yake inakuwa tayari iko katika hali ya wahka. Kwa hivyo kuna pita katika nafsi za wanadamu kawaida, kunapotajwa mali au kunapokuweko na mali kawaida kuna pita katika nafsi za wanadamu hawa za nafsi. Na hii ni mojawapo ya hikma ya kwamba Allah Jalla Jalalu yeye mwenyewe ndiye aliyetukua mamlaka ya kugawanya mirathi na faraidh zote ndani ya Qur'ani tukufu. Ibada zingine kama mnavyofahamu, kama tunavyoelewa, zimekuja kuelezwa ndani ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna gani tunaswali, wakati gani tunaswali, raka ngapi tunatakiwa tuswali, namna ya kutoa zaka, nisabu ya zaka, namna ya kufunga na mengineo. Hizi ibadat zimeelezwa ndani ya sunnati Nabii al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunapokuja katika masala ya mali, nani anayefaa kupokea mali? Kwa sababu ya kwamba mwanadamu kawaida nafsi yake huwa inampeleka huku na kule kwa ajili ya hawa za nafsi na kwa ajili ya tamaa ya kupenda ulimwengu na mataul ghurur. Allah Jalla Jalalu akakata mlango huo, madaraka na mamlaka ya kugawanya mirathi akatekeleza yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Na hii kadhalika ndiyo hikma ya kwamba katika masala ya zaka, nisab, haul, shurutu zaka yameelezwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilipofika katika nani anayestahili kupokea zaka, jambo hilo pia Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe kachukua mamlaka hayo. Akasema kama fi surati Tauba aya nambari 60, innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Yeye mwenyewe kagawanya, akuachiwa mtu, kwa sababu masala haya ni masala ambayo kuna pita nafsi za wanadamu na kunaingia kadhalika shawa za shaitani. Ndio maana ikawa kadhalika khutba ya Ijumaa ya leo ni kuendelea kufafanua kadhia ya mirathi. Mlango huu ni mpana, bado haujamalizika. Kwa hivyo tukiendelea kufafanua baadhi ya ahkam, na kabla hatujataja hukumu zingine, napenda kwanza nirudi katika hukumu ambayo tuliwahi kuitaja katika khutba iliyopita. Nayo ni kwamba inajulikana kwa wanazuoni kwamba la yajuzu taqsimu almirath fi hali hayati almuwarith, si sawa kugawanya mirathi wakati wa uhai wa mwenye kurithiwa. Swala hili huenda likawa lina mtazamo mwingine kwa wanazuoni au baadhi ya wanazuoni wengine, lakini kauli iliyo sahihi almu'tamad ya jumhur alfuqaha ni kwamba swala hili halijuzu, na sababu zake ziko wazi. Sababu moja ya msingi ni kwamba moja katika masharti na arkanul mirath ni tahaqququ mauti almuwarrith, ni kupatikaniwe na mauti ya yule mwenye kurithiwa. Sasa mirathi imegawanywa na mwenye kurithiwa hajafa, inakuwa ni mirathi aina gani? Jambo la pili ni kwamba inapotokea kwamba mirathi imegawanywa na yule mwenye kurithiwa angali yuko hai, Nani aliye na dhamana ya kwamba urithi ule uliogawanywa utabaki vile vile? Leo tunaona wazi kwamba yule anayerithiwa bado yuko hai, anayerithi ndio anayekwenda mbele ya haki. Kwa hivyo hilo likitokea kwamba mirathi ishagawanywa, mali kila mmoja amepewa yake, halafu baada ya masiku, baada ya miezi au miaka, mmoja katika wale warithi ameaga dunia. Sasa inabidi ile mirathi yote imeharibika. Sasa nani atakayekubali tena aitwe aambiwe tugawanye tena mirathi mara nyingine ya pili? Ili hali ashapokea mali, ashachukua, huyu atasema mimi atanishakula mali yangu. Kwa ndio maana wanazuoni wakapitisha swala hili la kwamba si sawa kugawa mirathi ili hali yule anayerithiwa bado yuko hai. Wala hakuna swala geni hapa, kwa sababu inapokuja katika masala ya wasia, Muislamu anatakiwa afanye jambo ambalo linaitwa i'lan. Unafanya declaration ya mali yako katika wasia. Mmoja katika ndugu zetu Waislamu akauliza, basi tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa Muislamu aweke declaration, ataje katika mali yake ana mali gani na wale warithi wake ni kina nani wanaofaa kurithi. Mpaka hapo kazi yako imemalizika. Mengine baada ya hapo kugawa mirathi na mengineo, hayo yatatekelezwa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inapoanza aya kusema katika sura An-Nisa aya 11, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, mpaka mwisho wa hizo aya. Si kazi yako tena hiyo. Kosa la pili ambalo linapita katika masala ya mirathi, tumewahi kulitaja lakini tunalifafanua tena zaidi, ni tamfidhu alwasiya almukhalifa li shari', ni wale warithi kupitisha wasia ambao unakwenda kinyume na sheria. Mfano wa wasia unaokwenda kinyume na sheria ni alwasiyatu lilwarith, ni mwenye kurithi kupewa wasia wa kurithi mali. Yeye warithi ana fungu lake la urithi katika faraidh, halafu yule mwenye kurithiwa atoe wasia wa kumpa mwenye kurithi kwamba ana wasia fulani katika mali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha kubainisha kwenye hadithi, la wasiyata liwarith, inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith, mwenye kurithi hana wasia. Mfano mwingine wa pili wa alwasiya almukhalifa lishari'i ni alwasiyatu lighairi alwarithi biakthara min athuluth, ni kumpa wasia yule asiyerithi, lakini wasia ule ni zaidi ya thuluth ya mali. Tunafahamu sheria ya wasia ni kwamba inatakiwa isivuke thuluth ya mali yote. Kwa hivyo yule mwenye kurithiwa akitoa wasia kwamba mali yake iende kwa pahala fulani, mtu fulani asiyerithi, lakini zaidi ya thuluth ya mali, huo ni wasia wa makosa. Wale wanaorithi hawafai wala haijuzu wala si halali kupitisha wasia huo. Wala watu wasiseme ametoa wasia tayari lazima itabidi tutekeleze. Mfano mwingine wa tatu ni alwasiyatu lighairi alwarithi au alwasiyatu biman'i ahad alwaratha min almirath. Mwenye kurithiwa atoe wasia ya kwamba mmoja wa katika wale wanaorithi anyimwe mirathi yake, asipewe. Nini sababu yake? Aeleze pale, mwanangu huyu au huyu mtu fulani, mimi alikuwa kiniasi, alikuwa si mtoto mwema, huyu alikuwa kadhaa, huyu alikuwa kadhaa na kadhaa. Haya yote ambayo yanatokea kati ya wanadamu, baba na mtoto, hata wakiwa na utesi wa aina gani, mtoto hata akiwa ni aqul liwalidayhi kiasi gani, hakuna aliye na madaraka au mamlaka au authority na power ya kumnyima urathi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari amemgawia. Hayo ya huququl walidaini mtakwenda kupambana huko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama, lakini mirathi yake hapa duniani anastahili kuchukua. Wala hakuna aliye na authority kabisa katika dunia hii ya kumnyima. Kadhalika katika mfano wa wasia almukhalifa li shar'i, unakwenda kinyume na sheria, ni iwapo atatoa wasia yule mwenye kurithiwa baadhi ya mali yake ipelekwe katika sehemu fulani, jamaa wakiangalia ile sehemu fulani ni sehemu ya maasi au sehemu ya munkar au sehemu ya madhambi, wale warithi hawafai kutekeleza wasia ule, na wakitekeleza watakuwa katika makosa na wao pia wanabeba madhambi.
Kosa lingine la tatu miongoni mwa makosa yanayopita katika kadhia za mirathi inayopeleka katika dhulma ni taakhir taqsim almirath, kuchelewa kugawanya mirathi. Sana sana swala hili linatokea wakati kuna kuwa na ndugu mkubwa kati ya wale warithi ambaye yeye ndiye aliyepewa madaraka na mamlaka, kwa hivyo amechukua yale mali na amepewa ile authority akaibeba yeye, amezuia ile mali. Miaka ngia, miaka toka, miaka ngia, miaka toka, jamaa vipi? Hakuna. Bado unajua kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, anawapeleka watu huku na watu kule, yatahayal, na huku yeye anafaidika anafaidika. Sijui watu kama hawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, watakwenda kuzungumza maneno gani? Kwa sababu kuna dharar, kuna madhara, kuna dhulma ambayo zinapita, watu wanadhurika, watu wanadhulumika na haki zao hawazipati, wengine wanakwenda mbele ya haki. Bali kuna masala mengine ambayo watu kawaida hawayazingatii. Kuna masala ya kutoa zaka katika mirathi na hauli ya zaka, kinyume na vile baadhi au watu wengi wanavyofahamu katika masala ya mirathi. Wanadhani ya kwamba hauli ya zaka inaanza wakati mtu ashapokea ile mali amepewa, lakini sawa ni kwamba haul ya zaka inaanza kuanzia siku yule maiti alipofariki. Fulan min aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Kosa lingine ayuha alikhwa katika kadhia ya mirath ni wirathatu almali alharam, watu kurithi mali ya haram. Mali ya haram katika fiqh ya Kiislamu imegawanyika aina mbili. Kuna mali ya haramu ambayo inaitwa ma hurima liaini, na aina ya pili ma hurima likasbi. Hii aina ya kwanza ya mali ya haram ambayo uharamu wake unatokamana na mali yenyewe, si kwa sababu ya pato, kwa sababu mali yenyewe ni ya haram. Kwa mfano, maiti aliyeondoka mbele ya haki, mali aliyoiacha nyuma ni mali ambayo asili yake ni mali ya haram. Kwa mfano ni biashara ya haram, biashara ya ulevi, biashara ya madawa ya ulevi, ya madrugs, biashara ya mambo ya haram, mambo yasiyofaa, ya kamari, mambo mengine. Kwa hivyo hii ni mali ambayo asli yake ainuhu muharram. Mali hii ni haram watu kurithi qawlan wahidan biijma, hapana khilafu ndani yake. Masala ya pili ni waislamu kurithi mali ambayo yule aliyeichuma ameichuma kwa njia ya haram. Kwa hivyo haramun likasbi, haramun likasbi. Kwa mfano mali ya riba. Na masala haya yana ufafanuzi kwa wanazuoni, kwa hivyo yanahitaji wasaa kidogo kuelezea masala haya. Kwa hivyo wale waislamu ambao wanahusika katika kadhia kama hii wanaomba warudi kwa wanazuoni ili wapate mwongozo kabla ya kuchukua mali na kuanza kuirithi. Warudi kwa wanazuoni walio na elimu. Jamani, sisi tumerithi mali, lakini huyu aliyekufa alikuwa biashara yake kadhaa na kadhaa kadhaa. Kwa hivyo itangaliwa ile mali haramun liaini au haramun likasbi, halafu ndio utoke mwongozo pale, muelezewe mnapita njia gani. Kosa lingine ayuha alikhwa ni tawrith almakfulu litarbiyati wa tawrithi waladi zina, ni kumrithisha mtoto wa kulelewa na mtoto wa uzina, mtoto wa haram. Wakati mwingine kuna watoto wa haramu wanapenya katika baadhi ya familia, anayejua ni mtu mmoja au watu wawili. Wale waliohusika wanajua kwamba huyo fulani si mtoto katika nasaba. Kwa hivyo moja katika zile asbabul irthi tatu zinazojulikana kwa wanazuoni imeanguka. Hamna njia yoyote yule mtoto wa zina ambaye anaweza kurithi mali ya yule aliyefariki. Hata yule aliyemleta duniani, watu wanasema babake, lakini si babake, sababu sheria imekata nasaba baina ya baba na yule mtoto aliyemleta kwa njia ya haramu. Hana nasaba kwa babake. Kwa hivyo hata yule mwanamume aliyemleta duniani pia hamrithi.
Waladu zina anamrithi mamake peke yake. Najulikana hilo kwa wanazuoni. Lakini Waislamu wakati mwingine wanaingia katika tasahuli kubwa sana, wanaoingiza watoto kama hawa katika mirathi, na wao pia wanakuwa ni wenye kurithi, yanakuwa ni masala mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alikhwa alkiram, masala haya bado yanaendelea, ni marefu, na ikiwa hamujachoka basi biidhnillah tabarak wa taala tutaendelea kudondoa na kutaja hizi qadaya na mukhalafat katika kadhia ya mirathi, ili masala haya yawe wazi kwa Waislamu. Na la msingi zaidi na muhimu ni Waislamu kufahamu kwamba maswala haya yanafaa kutekelezwa kwa mujibu wa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wake salawatu rabbi wa salamu alayhi. Yule mkosi katika wetu sisi wanadamu arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyedhulumu katika mirathi arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba na arekebishe. Bado fursa unayo, bado nafasi unayo, usisubiri mpaka ifike wakati wa ghargharatu ar-ruh, wakati wa sakaratul maut. Huna tena lingine la kufanya, umebaki wewe sasa na hisabu yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya sheria ya mirath, Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaja zile hukumu zake za mirath, anasema tilka hududullah, hizo au hayo ni mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yuti Allah wa rasulahu, na yule atakayemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika sheria zake zote, na hususan katika haya masala ya mirath, ataingizwa katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa pahala pema fi janna, fi al-fawz al-azim, fi al-fawz al-mubin. Na pataka mimi ayu alikhwa ni tuangalie yule anayekeuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman ya'si Allah wa rasulahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Hayo ndio makemeo kwa wale ambao wanakeuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masala haya. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.